69 Media exclusive update.
Shwari, inakuwaje?
Unyama baba, umepoa sana mzee wangu, umepoa kinoma.
Fresh kabisa. Kumbe nimepoa? Sawa sawa. Niambie.
Hapo hapo shingoni hiyo tunaihitaje?
Hii cheni stainless steel. Hiyo haipauki hata utie chumvi.
Hasa madini gani hayo ambayo hapa huki tati?
Ni stainless steel.
Hatari.
Si kama hii. Yaani hata ufanyeje, hata ufikie hapa haipauki.
Au hii tumechukua bei gani sasa?
Ah, mambo ya bei achana nayo.
Sasa si ndio zile ukabwege sana kati unakabwa na kati sasa hivi tunaambiwa kwamba tunaelekea kwenye uzinduzi sasa wa headquarter la studio letu East Africa ile hakuna kama hiyo.
Unataka nikabwe au? Muda takabwa ndugu yangu.
Takabwa vipi sasa?
Kawaida tu lakini.
Shilingi ngapi sasa ime?
Hamna, usitaje bei. We nenda tu ka Google kaangalie stainless steel inakuwaje. Yeah.
Kwanza hongera sana mzee wangu. Nimeona kuna msanii ambaye umetuambia sasa hivi ni msanii wako mpya. Huenda kuna mashabiki wanatamani kufahamu labda ni msanii ambaye atakuwa rasmi sasa unamsimamia kama ulivyokuwa unafanya kwa ND kipindi cha nyuma au vipi?
Anasimamiwa rasmi mimi pamoja na kampuni ya Fefe. Kwa hiyo Touch Sound tumeshirikiana na Fefe, anaitwa Fefe Africa kumpeleka huyu msanii. Yeah.
Approaches zilikuwaje mpaka mkalink up for the first time?
Msanii mimi nafahamiana naye muda mrefu. So ni mtu ambaye niliona na kitu anaweza ku hard kwenye hii industry, ndio maana nika accept kumsaidia. Ni historia ndefu, lakini ni mtu wa Tanga huko Handeni. Nishawahi kukutana naye siku moja. Yaani kabla alikuja studio, lakini nishawahi kukutana naye tena Tanga. Nilikuta alitoka Dar akarudi Tanga. Nishakutana naye Tanga akaniambia ana changamoto mbili tatu zimefanya ashindwe kuishi Dar es Salaam, akarudi Tanga. Kwa hiyo mimi ikabidi nimvute tena aje Dar. Na baada ya kuja Dar tena akakaa tena mwaka mzima bila kutoa nyimbo, bila kufanya kitu chochote.
Ukiwa unataja wale ma legend producers hapa Tanzania, basi lazima tutakutaja wewe kulingana na makubwa ambayo umeyafanya kwenye muziki wa Bongo Flava.
Yeah.
Tumeona umekuwa karibu sana na A-list ya wasanii wa hip hop, lakini pia wa Bongo Flava as well.
Yeah. Yeah.
Na ulivyomrelease tu msanii wako, tumeona goma lake la kwanza ambalo ameliachia yuko na Jaiva. Kwa nini umeanza na Jaiva usianze na wasanii wengine ambao maybe tunaweza tukasema?
I mean, type ya mziki. Type ya mziki wake ilikuwa inaruhusu Jaiva kuingia pale. Yeah.
Ukiangalia sasa hivi Jaiva tunamshape kama msanii ambaye ameenda international sana mzee wangu.
Hey, sasa unajua international ni nini? International ni sisi tunatafsiri kama international ni kupenya kimataifa, lakini wewe unaweza kawa international kabla hujatoka kutokana na the way ambavyo una sound. Sijui unanielewa? Kwa sababu kinachofika ni sound ile. Unafanya nini, unaimbaje? Ndio maana unaona kuna watu kama kina Burna Boy wanasikika Marekani, yani worldwide. Lakini kinachombeba zaidi ni ile sound. So Jaiva ana nyimbo ambazo nyingine hata ukisikiliza huwezi kujua huyu ni Jaiva. Jaiva ana nyimbo mpaka akajishirikisha yeye mwenyewe. Yani Jaiva featuring Jaiva. Yani maana ana style nyingi za kufanya. Kwa hiyo yani yeye alishajiwekaga hivyo zamani kabla hata hajatoka, ila sasa nyinyi ndio mlikuwa mumjui. Kwa sisi ambao tunajua talent yake.
Kwa Messi Jaiva kwa sasa hivi ni
Hata wewe ningekuelezea kama umjui ungeniona kichaa. Ukiona, nikwambia kuna jamaa noma huyo mwanangu anafanya kwa mfano sasa hivi kuna wasanii wako wengine noma wako studio, lakini wewe kwa sababu hujawasikia huwezi kujua unoma wao. Sijui umeelewa ninachokiongelea. Kwa hiyo international ni wewe unavyo sound. Ndio maana hata Saida Karoli alikuwa international. Unajua hicho kitu? Alikuwa anatoka hapa anaenda kupiga show Marekani, sijui Uingereza, wapi anafanya show. Kwa hiyo alikuwa international. Kwa hiyo international ni wewe unavyo sound. Kwa hiyo muziki wako utafika kutokana na wewe unavyo sound.
Nataka tumalizie swali la mwisho kwa msanii wako, tuendelee na mitikasi mingine. Kumekuwa kuna kautaratibu fulani hivi wasanii wakishakuwa wana release wasanii wao hususan kwenye record label, lakini pia katika namna fulani hivi ya kuwapeleka wasanii mjini. Tumeona wasanii wengi wakiwa walianzaga na album. Ukiangalia last year D Voice alianza na album likaenda mjini sana. Lakini kwa upande wako tumeona huyu msanii wako ameanza na single release. Kuna maybe kuna process zingine ambazo zinafuata album na collaboration zingine na wasanii wengine tofauti tofauti.
Kinachoendelea hapa ni consistency ya kazi nzuri. So kuhusu album au EP au nini, sitaki kutoa hayo maamuzi sasa hivi hapa kwa sababu sijapanga, ila ninachokijua ni kwamba baada ya hii ngoma na Jaiva itakuja ngoma nyingine ambayo pia nayo ni collab. Kwa hiyo nataka msanii afike awe strong kwanza. Akishakuwa strong, hivyo vitu vingine vyote vitafanyika. Yeah.
Mimi nimekuwa ni moja kati ya mtu ambaye nafuatilia sana Insta story zako kule, Mr. T-Touch. Umekuwa
Unanionaga?
nafuatiliaga zile nyaraka kule unazoandikaga.
Wewe ni shabiki yangu.
Umekuwa ukilia sana na hao vijana wa mjini ukisema bana vijana wa mjini kuna namna kama design maisha yao ya mitandao tofauti kabisa na uhalisia.
Aya, sawa.
Unahisi kabisa kuna vitu ambavyo wasanii wa sasa hivi wa new generation wanavyo, ila kulingana na zile trending ambazo wanazipenda kwenye mitandao tofauti na maisha yao halisi ndio yanadidimiza muziki wao.
Sidhani hiyo, mimi hiyo naizungumzia katika maisha tu kawaida kwamba sometimes tunapata nafasi ya kurekebishana. Sio kwamba mimi sina makosa. Si unanielewa, ila nachokijua napenda kuwafahamisha watu. Maybe pengine nimepitia au nini, sijui unanielewa. Kwa hiyo napoona kwamba kuna tabia fulani ambazo labda kuna watu wanazifanya, pia ni watu wa same career ambao mimi naifanya, ni vyema kuwaambia. Na ili ujumbe ufike inabidi waambie kwenye vitu kama hivyo. Huwezi kumfuata mmoja mmoja, wewe hivi, wewe hivi. Pia mimi mwenyewe napenda niambie bwana, kuna kitu fulani hivi na hivi na hivi unakifanya sio sawa. So pale mimi ninachojitahidi na share kitu ambacho na experience nacho. Ndio maana kwenye vitu ambavyo mimi naviandika hakuna kitu ambacho nakiandika mimi sijakipitia. Si unanielewa? Kwa hiyo kwa mtu ambaye anasoma anaweza akaona kitu pia ndani yake, kwa sababu sometimes unaweza ukaandika kitu alafu kile kitu labda mtu ndo anakipitia. Kwa hiyo ule unakuwa msaada. Hujawahi kuambiwa neno moja likakutia moyo au likakuvunja moyo? Kwa hiyo mimi mara nyingi pale nawapa moyo vijana, bana yasikizeni, sio na haraka na maisha, maisha yapo. Kwa sababu mimi ni mfano mzuri, kuna kipindi sikuwa na hiki, kuna kipindi sikuwa na hiki, lakini sasa hivi naona vitu kibao vikubwa, sio unanielewa? Lakini yote kwa sababu ya nini? Ya uvumilivu na nini, vitu kama hiyo. So kuna kitu kinaitwa consistency. Consistency ya kazi yako na discipline ndio kitu kikubwa. So wewe leo umetoka, kwa mfano mimi msanii wangu eti kesho nianze kumuona anaposti sijui uko na gari, sijui uko na nini nini. Mimi sifagilii vitu kama hivyo. Kwa sababu naona huyo hayuko kwenye njia nzuri, ni tamaa tu hizo. Leo huyu hapa na nyimbo yake ikifika kuwa kubwa, au akatoa nyimbo nyingine ikawa kubwa, ataanza kuwa na zile ofa. Unajua? Ah, bwana yeye inakuwaje? Bwana leo twende sehemu fulani, twende wavuvi bwana, au twende wapi? Hivyo ndio vitu vinaanza kumpoteza sana msanii. Miruzi mingi. Mara huyu mshikaji wake gani sijui kamwachia gari, huyu sijui kampa sijui kitu gani, kamfanyia kitu gani. Vinamsababisha anaanza kuona maisha kama ni marahisi, kumbe yeye ndio yupo kwenye njia ngumu zaidi. Inabidi afike, na ili afike inatakiwa awe na discipline. Mimi nakwambia ukianza kuhesabu nyimbo ambazo mimi nimezitengeneza mpaka leo ni hit kibao, sijui unanielewa? Lakini zimetokana na nini? Zimetokana na discipline ya kazi. Hamna kitu kingine, kwa sababu by the time wewe unaanza kuwa na jina kubwa, utakuwa na vitu vingi, utakuwa na ofa nyingi, unaitwa kila sehemu, kila sehemu unaheshimika, unaanza kuishi maisha mengine tofauti na kile kitu ambacho kimekusogeza wewe kuwa pale. Sijui umenielewa? So hivyo ni vitu ambavyo mimi huwa napenda kushare kwa sababu umeona experience kama hiyo, mimi nimeipitia, ndio maana nakwambia hivyo. Kwa hiyo naandika kitu ambacho na imani hata katika kusoma kwako wewe kuna kitu pia ulijifunza. Kwa sababu wewe ni mtangazaji na hapo uko umeanza kazi yako. Ina maana kitakachokusaidia wewe ni nini? Ni discipline. Hamna kitu kingine. Ukianza kujiona umefika, Ukianza kudharau kazi yako, ukaanza kudharau watu, ukaanza ndo unatengeneza hatima yako wewe mwenyewe, kwa sababu kuna watu washafanya hivi vitu na vimewashinda.
Umekuwa karibu na wasanii wengi sana kama nilivyokuambia, lakini pia wasanii wengi umetoka nao chini sana. Hivyo nahisi katika mafanikio ya new generation ambao wanayapata sasa hivi, mashabiki wamekuwa wakilalamika sana.
Yeah.
Ukiangalia mafanikio kama ya msanii Chino Kid, tumeona magari kila siku, anadondosha mijengo mikali sana. Mashabiki wakiwa wamekuwa wakilalamika, imekuwaje Chino Kid?
Wanalalamika nini?
Wanalalamika, wengine hawaamini na haya mafanikio ambayo wameyapata. Wewe kama Mr. T-Touch ambaye
Kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna lazima ujue hichi kitu. Kuna watu na mafanikio makubwa sana zaidi ya Chino wapo na hawajafanyia promotion mafanikio yao. Mimi kuna vitu navioni wewe huwezi kuvijua kwa sababu sijafanyia promotion hicho kitu. Wewe unajua mi benki na account yangu ya benki na shilingi ngapi unajua? Lakini nikiamua kukuonyesha hivi, ina maana si ndio utajua? Lakini kama sitoamua kuonyesha hautojua. Sijui unanielewa? Wewe unajua labda kama mimi namiliki nyumba ya bei gani unajua? Na nyumba ninayo. Lakini hujui nyumba ya bei gani. Hawa hujui nyumba iko wapi kwa sababu sijaamua, ila nikipost Instagram bwana, hii ni nyumba yangu nimeipata kutokana na kazi ya mziki na ina maana ndo utajua. Lakini kama sitoamua ujue hautojua. Kwa hiyo kuna design za watu wawili tofauti. Ye Chino ni msanii, kwake ni sawa kufanya vile kwa sababu inamuongezea vitu, biashara na nini, thamani, sijui unanielewa. So yeye ndo anajua kapata vipi. Cha msingi sisi tumemwona Chino akiwa na haso na tunamuona Chino akiwa amefanikiwa. Kwa hiyo hata wewe amini kwamba una haso utapata. Mwana FA anakuambia ukiwa na siku ya kutafuta na siku ya kupata ipo. Wewe huwezi kukaa tu hivi tu ukawa unaomba tu Mungu. Mungu, wewe kilichokutoa huko kunifuata hapa mimi nini? Una haso. Utatoka hapo utamfuata msanii mwingine, utamfuata producer mwingine, ndio mafanikio hayo unayatafuta. Kwa hiyo siku wewe ukionekana unaishi kwenye nyumba nzuri, ukionekana una gari kali nini, watu wataki kushangaa kwa sababu umeonyesha haso yako na umeonyesha ulichokipata. Hiyo pia ni
Lakini kila msanii ana hustle, Mr. T-Touch.
hawapate wanachokitaka. Au unataka wote wapate kwa pamoja? Wewe umewahi kuona hiyo?
Wengine wana doubt, mbona mafanikio yamekuwa haraka sana kwa bwana Chino Kid?
Sawa. Si Mungu kambariki. Mafanikio yamekuwa haraka vipi? Kwani wewe Chino unadhani wa leo yule? Chino yuko toka enzi za Fiesta miaka 2012. Wewe unajua wewe 2012 ulikuwa unatangaza? Sasa unashangaa nini? Mwenzio ana dance toka kipindi hicho kina Rich Mavoko anatoka hadi leo, sasa unashangaa nini? Hizo ni neema tu zina Mungu anakupangia unapata. Wewe 2012 ulikuwa wapi?
Kwa form 6.
Mwenzio ana dance. Sasa leo utamshangaa akiwa na range, akiwa na si kitu cha kawaida. Mimi natengeneza hiti 2011, wewe 2011 ulikuwa wapi? Leo hii ukiona na kitu fulani au na jumba la thamani nini utashangaa nini sasa? Si haso zangu nimezionyesha na mafanikio yangu yameonekana. Au unataka kuongea nini?
Tukisalia hapo hapo kwa bwana Chino Kid bana. Hivi unahisi mafanikio yake ndio yanachagiza hizi beef kila siku za yeye kati yake yeye na Marioo?
Hiyo sasa sijajua, sijaingia kiundani kwa sababu mimi sijui maisha yao wanaishije. Kwa hiyo nikisema ndatia neno, mimi ninachojua wao ni watu waliungana wakatengeneza kitu kikawa kikubwa. Kwa hiyo kuhusiana na hata walivyoungana mimi sijui, na wanavyotengana pia mimi sijui, lakini cha kuwashauri ninacho ni kwamba safari ya maisha ni ndefu. Leo tuko 2024, lakini Mungu anaweza akatujalia uzima. Kuna miaka 10 mbele, kuna miaka 20 mbele. Watu wote waliogombana walishaga kupatana. Kwa hiyo mwisho wa siku hizi mambo za kitotototo wapige chini, wafanye kazi tu wote. Huwezi kujua ya Mungu mengi, mnaweza mkafanikiwa zaidi au mkafeli wote. Hivyo vitu vishatokea sana by the way. So kuna watu walifaulu zaidi, kuna watu kama unakumbuka kina Diamond ashagombana na kina Bob Junior, sijui kugombania jina nini, lakini leo si wale wanaongea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni ndio maisha yenyewe, yani vina round vinarudi pale pale. What goes around Comes around. Cha msingi wanatakiwa kuwa smart tu. Hamna kitu kingine.
Ushawahi kutamani labda kukaa nao wewe kama brother ukamaliza hii mitikasi yao?
Marioo rafiki yangu, Chino rafiki yangu, lakini nikikutana nao wote tunaongea stori zingine, hatuongei stori za wao, kwa sababu mimi sio mahakama, wala unaweza kumuongelesha mtu kitu ambacho akaona sasa bro inakuwaje, mbona anaingilia vitu vyetu, mimi najua nimekosana naye vipi au yeye kanikosea kitu fulani. Kwa hiyo hivyo vitu watavimaliza wenyewe, lakini kama naweza kugusia labda yeye Chino au Marioo aniongeleshe kuhusiana na hicho kitu, lakini nitawaambia bwana, lakini hivi vitu hivi kwa experience yangu mimi hivi vitu vinaishaga, kwa angalieni namna ya kuwa smart basi.
Ukiangalia sasa hivi kwa tathmini yako, mziki wa Bongo Flava unaenda viral sana. Tumeona mara kadhaa watu ambao wanachagiza huu mziki kwenda mbali ni nyie ma producers, lakini pia directors ambao wanafanya kazi za muziki. Tobo la International limekuwa likipigiwa kelele toka muda mrefu sana, lakini this time around tumeona kimekuwa ni kitu fulani rahisi sana kulingana na namna ambavyo wasanii wetu wanaupeleka mziki international. Msanii kama Diamond Platnumz,
Mziki umeanza kwenda international zamani wewe. Wewe ndo unacho confuse.
lakini sasa hivi
Ni kwamba vitu vilikuwa havina matangazo. Kuna watu mwanangu nyimbo zao zimelia zamani. Kuna wasanii sema sasa wewe unaongelea njia ya kukiweka hicho kitu kwenye mfumo ili watu wajue kwamba hivi vitu vinafanyikaje. Huyo Saida Karoli amepiga show miaka hiyo. Unanielewa? Miaka hiyo kapiga show na bado mziki wake huo ulikuja ku transform mziki mwingine. Kwa mfano ukisikiza nyimbo kama Darasa Maisha na Mziki, usikii kama kuna tone fulani za Saida Karoli. Kwa hiyo imagine huyo ni msanii alienda nje akafanya show, sawa, alafu huyo msanii nyimbo zake zinakuwa watu wanazisample kutengeneza mziki mpya, ina maana alitengeneza ustrong kiasi gani. Lakini sasa hivi imekuwa yani, wewe ni kwa mfano nikikuelekeza kitu kimoja. Zamani kuna wasanii walikuwa wanafanya vitu vikubwa ambavyo hata wasanii wa sasa hivi hawavifanyi. Ni kuviweka kwenye njia ile sasa bana, hii ni documentary ya Juma Nature. Juma Nature sasa ndo zinaanza kuonekana hizo show zake alizokuwa anafanya nini nini, hii labda ilikuwa Arusha, hii ilikuwa wapi, ilikuwa wapi. Unajua kuna kufanya kitu na kukipublish ni vitu viwili tofauti. Unaweza kuwa unafanya kitu kikubwa. Kuna swali nimeulizwa ndani kwenye Planet Bongo, maproducer sasa hivi mna sign, unasikia nyimbo, unasikia S2kizzy, unasikia Touch, unasikia nani, hiyo ni sign kwamba inamtambulisha producer, lakini zamani hazikuwepo. Kwa hiyo sisi tumekuja na ile, tumekuja kukirasimisha hicho kitu zaidi, yani kwamba oya producer, mtu anasikia Touch, anaposikia anataka hii Touch ni nini, sio? Umeelewa? Kwa hiyo pale anaelewesha Touch ni producer, unavyosikia hii beat ndo yeye katengeneza, kafanya hiki na kwa hiyo mtu anapata kuelewa. Lakini je, mimi ni mtu wa kwanza kufanya production? Yaani kukifikisha kitu, elimu ile kwamba oya, sikilizeni hii nyimbo inalia Nigeria. Mimi nimepata taarifa juzi, kuna mtu wa Nigeria, ni rafiki yangu, sio wa Nigeria, ni wa hapa Bongo lakini anaishi Nigeria. Anasikia nyimbo ya Singeli ya Bongo inalia Nigeria. Lakini msanii mwenyewe anaweza kuta hajui.
ilikuwa ngoma ya msanii gani?
Google.
Sasa si ndio ulisikia bwana.
Wewe si ndo tumejibu sasa jibu ya msanii gani?
Google, wewe mwandishi gani ufuatilii vitu?
Sasa tunafuatilia wakati.
Ina maana ni mvivu. Fuatilia, nakupa mtihani alafu utaniambia.
Basi neno la mwisho kwa mashabiki kulingana na huyu msanii wako ambaye tuna.
69 Media exclusive update.